Napenda kuchukua nafasi hii kueleza maamuzi ya kikao cha kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi kilichokaa tarehe 7 saa 10 kamili jioni. Kikao kilikaa na tulikuwa na ajenda zisizopungua 4, lakini ajenda kubwa ilikuwa ni matukio yaliyotokea katika michezo yetu ya ligi. Naposema katika michezo yetu ya ligi na kusudia ligi kuu ya Vodacom, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili. Itakumbukwa kwamba bodi ya ligi ndio msimamizi wa hizo ligi zote tatu ambazo nimezitaja hapo awali. Kwa hiyo tuna utaratibu kila baada ya mizunguko kuweza kukaa na kufanya maamuzi mbalimbali kutokana na matukio mbalimbali yaliyotokea viwanjani. Kwa hiyo siku ya Jumatatu kwa maana tarehe 7 mwezi wa 12 2020, kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi maarufu kamati ya masaa 72 iliweza kukaa kujadili na kutoa maamuzi mbalimbali kwa matukio mbalimbali yaliyotokea kwenye michezo hiyo ambayo nimetangulia kuizungumza. Tukianza na ligi kuu ya Vodacom, mechi namba 98, mchezo baina ya Azam FC na Yanga, mchezo uliochezwa pale Chamazi Complex. Baada ya kupitia matukio yalijitokeza, kamati imeamua yafuatayo. Klabu ya Azam FC imetozwa faini ya kiasi cha shilingi milioni 2 kwa kosa la kukiuka taratibu za mchezo. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 15 kwenye mabano 54 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Lakini kamati pia imepiga marufuku kwa klabu yoyote kutumia walinzi wake kwenye maeneo yaliyotajwa kikanuni kama kiwanjani, vyumba vya kubadilishia nguo, eneo la wageni maalum, eneo la watazamaji na milango ya kuingilia uwanjani. Kwa sababu gani? Sababu ya msingi, kwa kawaida kabla ya michezo ya ligi tunakuwa na ile michezo ya awali ya timu za vijana ambayo ipo kikanuni. Unaweza ukaona katika mchezo huo wa baina ya Azam na Yanga, Azam wakiwa wenyeji, kwa kutumia wenyeji wao waliweza kuzuia mchezo huu wa vijana usiweze kuendelea, usiweze kuchezwa kwa kuzuia officials, kwa maana waamuzi, kamisa na timu ngeni kwa maana Yanga ya vijana kuweza kuingia katika eneo la uwanja kuweza kusimamia na kuweza kuchezwa hiyo mechi. Kwa kutumia walinzi wa uwanja wa Chamazi walisababisha waamuzi na timu hiyo ya Yanga kutoweza kuingia uwanjani. Matokeo yake huo mchezo haukuweza kufanyika. Kwetu sisi ni kosa. Kwa hiyo kwa mujibu wa kanuni ya 15-54 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo, kamati iliona kwamba ni kosa kubwa, lakini kwa sababu ni mara ya kwanza yanatokea, kaonekana wapigwe faini shilingi milioni 2 na viongozi waliohusika na huo mpango wapewe onyo kali la kutorudia tena katika siku zijazo. Lakini pia katika mchezo huo huo klabu ya Yanga imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la washabiki kurusha chupa za maji kwa mwamuzi msaidizi namba 2. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 45(1) ya ligi kuu kuhusu udhibiti kwa klabu. Lakini pia katika mchezo huo huo baada ya mpira kuisha, mashabiki na wapenzi wa Yanga waliweza kuruka fence ya uwanja ule upande wa mashariki na kuingia uwanjani kwa mujibu wa utaratibu na kanuni tulizokuwa nazo ambazo zinasimamia na zinaendesha ligi zetu. Ni kosa la kikanuni. Kwa hiyo kamati iliona kwamba Yanga wana wajibu wa kulipa faini ya shilingi 500,000 na adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 15 kwenye mabano 12 Ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mechi namba 107, Yanga 1 Namungo 1 ilichezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa mjini Dar es Salaam. Katika mchezo huu kulikuwa na matukio yafuatayo na adhabu zake ni kama ifuatavyo. Klabu ya Yanga imetozwa faini ya kiasi cha shilingi 500,000 kwa kosa la washabiki kurusha chupa za maji kwa maafisa wa michezo wakati wakiwa wanatoka kiwanjani. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 45(1) ligi kuu kuhusu udhibiti kwa klabu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa kiasi kikubwa Yanga wameadhibiwa kwa sababu ya kushindwa kudhibiti mashabiki wao, kushindwa kudhibiti wapenzi wao. Kwa hiyo nitoe rai kwa vilabu vinavyoshiriki ligi zetu zote tatu kuweza kuwaelimisha mashabiki wao kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa kiungwana. Kwa tunapaswa kuvumilia kwa yale yote yanayotokea uwanjani, kwa sababu msingi wa mpira wa miguu umeelekezwa katika fair play zaidi kuliko kitu chochote kingine, na ndio maana unaweza ukaona katika kanuni zetu hizi zinazosimamia na kuendesha ligi, kanuni namba 1 inazungumzia fair play. Matukio yaliyojitokeza katika ligi daraja la kwanza, kulikuwa na matukio mawili. Kulikuwa na tukio la kwanza ambalo ni mechi namba 27B kati ya Singida United na AFC, mchezo uliochezwa katika uwanja wa Lit pale mjini Singida. Klabu ya Singida United imepoteza mchezo huo na klabu ya AFC imepata pointi 3 na magoli 3 kwa kosa la wachezaji wake kukosa uhalali wa kucheza mchezo huo. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 15 kwenye mabano 18 ya ligi daraja la kwanza kuhusu taratibu za mchezo. Kilichotokea ni kwamba wakati wanakaguliwa timu ya Singida United, bahati mbaya ama bahati nzuri hawakuweza kuwa na leseni, na kwa mujibu wa kanuni tulizokuwa nazo, kwa mujibu wa kanuni zinazosimamia na kuendesha ligi, mchezaji hawezi kuruhusiwa kucheza kama hatokuwa na leseni. Kwa hiyo kamishna kwa kushirikiana na waamuzi walijiridhisha pasina shaka kwamba wachezaji wa Singida United hawana leseni, kwa hiyo walikosa sifa ya kuingia uwanjani na kuwa sehemu ya huo mchezo. Kwa hiyo waliumaliza baada ya kusubiri kwa taratibu kama zinavyoelekeza dakika 30, baadaye mpaka dakika 30 zinaisha leseni zikawa hazijafika. Kwa hiyo wakamaliza mchezo. Shauri likaja kwenye kamati ya usimamizi na uendeshaji na maamuzi ndio kama hayo nilivyoyataja kwamba Singida wameweza kupoteza mchezo huo kwa magoli 3 na point 3 kupewa timu ya AFC kutoka kule Arusha. Mchezo mwingine ulikuwa ni mchezo wa ligi daraja la kwanza, mechi namba 28B baina ya Pamba na Rhino. Mchezo huu ulivunjika, lakini mpaka mchezo unavunjika Pamba walikuwa wanaongoza goli 2-0 dhidi ya Rhino Rangers ya kule Tabora. Tutakuja kuona kwamba mchezo huu kulikuwa na matukio mabaya kabisa katika mchezo wa mpira wa miguu, matukio ya kukemea, matukio ambayo hatuwezi kuyapa nafasi katika mchezo wetu wa mpira wa miguu, kama nilivyozungumza hapo awali kwamba ukitazama msingi wa mpira wa miguu umejielekeza zaidi katika fair, umejielekeza zaidi katika mchezo wa kiungwana. Kwa hiyo watu wanapotaka kututoa huko, kwa kweli hatuwezi kubali, lazima tuwe wakali ili tuweze kusimamia taratibu ambazo tumeziweka. Kwa unaweza ukaona mchezo ulivunjika baada ya Rhino kipindi cha wakati wa mapumziko kuweza kufanya vurugu za kupiga waamuzi na kupiga baadhi ya askari waliokuwepo pale uwanjani na baadhi ya mashabiki. Na kama tumefuatilia hii wiki yote katika vyombo vya habari, unaweza ukaona mkuu wa polisi kule Mwanza amekuwa akiripoti kwamba wanamshikilia mwanajeshi mmoja kwa tuhuma hizo za kusababisha vurugu katika mchezo huu.
Kwa hiyo baada ya kupokea taarifa za kamisa na taarifa za mchezo huo kwa ujumla, baada ya kuzipitia katika hicho kikao cha tarehe 7, wajumbe walifanya maamuzi yafuatayo. Kwanza, klabu ya Rhino imepoteza mchezo huo na klabu ya Pamba imepata pointi 3 na magoli 3 kwa kosa la kufanya vurugu na kusababisha mchezo kuvunjika. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 30(1) ya ligi daraja la kwanza kuhusu kuvuruga mchezo. Adhabu ya pili, klabu ya Rhino Rangers imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la viongozi na wachezaji wake kufanya vurugu na kusababisha mchezo kuvunjika. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya ligi daraja la kwanza kuhusu taratibu za mchezo, kanuni namba 1555. Na kamati haikuishia hapo, iliweka msisitizo kwamba katika mchezo ujao unaofuata wa ligi daraja la kwanza, mchezo wa Rhino hautakiwi kucheza mpaka Rhino wawe wamelipa hii faini ya shilingi milioni 5. Na ndivyo kanuni inavyotuongoza kwamba unapopigwa faini unalazimika kulipa hiyo faini kabla ya kucheza mchezo unaofuatia. Kwa hiyo kamati kwa kuchukizwa na hili jambo iliweka msisitizo kwamba Rhino hawatakiwi kucheza katika mchezo ujao kama watakuwa hawajaweza kutimiza adhabu hii iliyotolewa na kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi Tanzania. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa Rhino Rangers kwamba wamepigwa faini ya shilingi milioni 5 na watakiwa walipe kabla ya mchezo wao unaofuata wa ligi daraja la kwanza. Lakini kamati pia ilienda mbali zaidi na ilijiridhisha pasina shaka kwamba sababu ya hizo vurugu ilikuwa ni baadhi ya wachezaji kuhusika moja kwa moja na baadhi ya viongozi kuhusika pia kwa sehemu ya hizo vurugu. Na bahati nzuri zile ripoti za kamisa na mwamuzi ziliweza kuainisha kabisa wahusika ambao walikuwa moja kwa moja katika hizo vurugu, walioanzisha hizo vurugu. Kwa hiyo wachezaji wa klabu ya Rhino Rangers Ibrahim Bona, Petro Shaban, Shija Mongo na Amanda Abdullahi kwa pamoja wamefungiwa kucheza na kujihusisha na mpira wa miguu kwa kipindi cha mwaka mmoja kwa kosa la kufanya vurugu na kusababisha kuvurugika kwa mchezo mpaka mchezo huo kuweza kuvunjika. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 39(4) ya ligi daraja la kwanza kuhusu udhibiti kwa wachezaji. Lakini pia kamati haikuishia kwa wachezaji tu, ilijiridhisha pasina shaka viongozi pia walikuwa sehemu ya hizo vurugu. Kwa hiyo kamati bila kusita pia iliweza kuadhibu viongozi kama ifuatavyo. Viongozi wa Rhino Rangers kwa maana ya kocha msaidizi Bwana Salumu Mamlo, kocha wa makipa Bwana Sunga Abdul, daktari wa timu Bwana Victor Ntenga, mwalimu wa viungo Bwana Lameck Mdali, meneja wa vifaa Bwana Mashaka Changarake na meneja wa timu Bwana Shija Sanju kwa pamoja wamefungiwa kujihusisha na masuala yoyote ya mpira wa miguu kwa kipindi cha miaka 3 kwa kosa la kusababisha vurugu zilizopelekea mchezo kuvunjika. Naomba nirudie tena. Viongozi wa Rhino Rangers, kocha msaidizi Bwana Salum Mamlo, kocha wa makipa Bwana Sunga Abdul, daktari wa timu Bwana Victor Ntenga, mwalimu wa viungo Bwana Lameck Mdali, meneja wa vifaa Bwana Mashaka Changarake na meneja wa timu Bwana Shija Sanju kwa pamoja wamefungiwa kujihusisha na masuala yeyote ya mpira wa miguu kwa kipindi cha miaka 3 kwa kosa la kusababisha vurugu zilizopelekea mchezo kuvunjika. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 30 kwenye mabano 7 Ya ligi daraja la kwanza kuhusu kuvuruga mchezo. Mtakumbuka katika utaona sasa kwa wenzetu wa Rhino, hili ni tukio la tatu katika misimu mitatu. Unaweza ukaona kama mtakuwa mnakumbuka vizuri, msimu wa 2018 2019 katika mechi namba 106B baina ya Rhino Rangers na Polisi Tanzania walifanya vurugu inayofanana na hivi. Lakini kama mtakumbuka vizuri, msimu wa 2019 2020 katika mechi namba 47B iliyochezwa tarehe 10 mwezi wa 11 2019 baina ya Stand United na Rhino, Rhino hawa hawa tena walifanya tukio linalofanana na hivi pale katika uwanja wa Kambarage mjini Shinyanga. Lakini pia msimu wa 2020 2021 katika mechi namba 28B ambayo hii nimetoka kuizungumza baina ya Pamba na Rhino, wanakuja tena wanafanya tukio baya kabisa, tukio lisilokubalika katika mchezo wa mpira wa miguu, tukio ambalo linafanana na vita, na mpira wa miguu sio vita. Kwa hiyo kwa uzito wa matukio haya niliyoyazungumza, kwa misimu mitatu mfululizo wanafanya matukio ya aina moja. Kwa hiyo kamati imekuja na adhabu hizo ambazo nimezitaja hapo nyuma. Lakini unaweza ukaona tena rekodi zetu zinatuonyesha mchezaji Shija Mongo ambaye amehusika katika hii vurugu ambayo imefanyika katika mchezo wa Rhino Rangers, wa Pamba na Rhino Rangers. Pia alikuwa sehemu ya vurugu katika mchezo wa Rhino na Stand United, mchezo uliochezwa pale Shinyanga. Lakini unaweza ukaona tena mchezaji huyu huyu Ibrahim Bona ambaye alikuwa sehemu ya vurugu katika mchezo wa Rhino na Pamba, aliweza tena kuwa sehemu ya vurugu katika mchezo uliochezwa pale Shinyanga baina ya Stand United na Rhino. Kwa hiyo yote inaonyesha kwamba ni timu ambayo imezoea kufanya vurugu, na bahati mbaya sana kanuni zinakinzana na vurugu ambazo wao wanazifanya. Kwa hiyo kwa kauli moja, kamati ya usimamizi na uendeshaji maarufu kama kamati ya masaa 72 wameweza kufanya maamuzi hayo, wameweza kuchukua hatua hizo. Lakini ukitazama msingi wake mkubwa ni kuona jinsi gani ambavyo mpira wa miguu unabaki kuwa kama mpira wa miguu, unabaki kuwa kama ni mchezo wa kiungwana zaidi katika kuhakikisha kwamba slogan ya FIFA, CAF, TFF na bodi ya ligi tunazisimamia. Mpira wa miguu ni mpira wa kiungwana, ni mchezo wa kiungwana. Na nichukue nafasi hii kuvionya vilabu vingine vyovyote vitakavyofanya haya ambayo wameyafanya Rhino, basi adhabu kali zaidi zitachukuliwa juu yao ili tuweze kubaki na msingi ule kwamba mpira wa miguu ni mchezo wa kiungwana. Tukio la mwisho lilikuwa ni tukio la ligi daraja la pili katika mechi namba 8C baina ya Eagle na Iringa. Itakumbukwa kwamba mchezo huu haukuweza kufanyika kwa sababu ya ambulance kuto kufika, kuto kuwepo pale uwanjani. Lakini baada ya kujadiliwa baada ya ajenda hii, baada ya tukio hili kujadiliwa kwa mapana na marefu, wajumbe walijiridhisha pasina shaka kwamba kilichotokea katika mchezo huu ni kitu wazungu wanakiita ni force majeure. Force majeure kinakuwa ni kitu ambacho binadamu anakuwa hana uwezo nacho wa kukidhibiti pale kinapotokea. Baada ya kupitia taarifa za kamishna wa mchezo, baada ya kupitia taarifa ya mwamuzi na baada ya kupitia taarifa ya msimamizi msaidizi wa kituo cha Dar es Salaam, kamati ilijiridhisha pasina shaka kwamba ambulance ilikuwepo. Bahati mbaya sana ilikuwa imepata dharura ya kuweza kukwama kwenye matope kama mita 200 kutoka uwanja wa Isamuyo pale Meja Isamuyo pale Mbweni. Kwa hiyo baada ya kujiridhisha Na taarifa hizo za mwamuzi na kujiridhisha na taarifa hizo za kamishna pamoja na msaidizi wa kituo cha Dar es Salaam, basi kamati ilijiridhisha kwamba tukio hili lilitokea nje ya udhibiti wa kawaida wa binadamu, kwa sababu gari lilikuja ambulance. Bahati mbaya mvua zilinyesha kama tunakumbuka Dar es Salaam katika siku za nyuma hapa 2-3. Kwa hiyo ile ambulance ikaweza kukwama, na bahati nzuri imekwama kama mita 200 150 kutoka katika kiwanja. Kwa hiyo kamishna, mwamuzi na mkuu wa kituo msaidizi walikuwa sehemu ya kwenda kuiona, ya kwenda kukagua. Kwa hiyo kamati pasina shaka imejiridhisha kwamba mchezo huu, kutokana na mchezo huu kushindwa kufanyika kutokana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo wa klabu mwenyeji kwa maana ya Eagle, kwa gari ya kubebea wagonjwa kukwama mita 200 kutoka uwanjani na kuthibitishwa na kamisa na msimamizi wa kituo msaidizi, kamati imeamua kuwa mchezo huo utarudiwa kwa tarehe itakayopangwa na bodi ya ligi. Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru kwa usikivu, lakini pia niwatakie kila laheri katika sikukuu hii ya uhuru ambayo kama taifa linatimiza miaka 59 ya uhuru. Sio jambo dogo. Napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu kwa kazi kubwa pia anayofanya ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inaweza kupiga hatua pale ambapo kila mmoja anatamani kufika. Shukrani sana na karibuni sana katika.